Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunaalikwa kutafakari mateso hayo aliyoyapitia Bwana wetu Yesu Kristo katika mpango mzima wa Mwenyezi Mungu watuokoa sisi wanadamu. Na tunapotafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunautafakari upendo wa ajabu wa Mwenyezi Mungu. Na tangu jana, ndugu wapendwa, tulipoingia katika siku tatu kuu za maadhimisho na mafumbo za Pasaka, tulitafakari jana jioni katika karamu ya Bwana wetu Yesu Kristo upendo wa Mwenyezi Mungu kwetu, kwamba alimtoa mwanaye na akatupa mwili na damu yake kuwa chakula chetu, atukomboe kwa njia ya sadaka ya mwili wake, ya maisha yake. Na leo tunaendeleza kutafakari kuhusu kuteswa kwake Yesu Kristo. Katika kutafakari hayo mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunaona ya kwamba yale Yesu aliyotufundisha na sisi tuyashike, ameyaishi kwanza yeye mwenyewe. Jana jioni tumeadhimisha kupewa amri mpya, amri kuu ya kupendana. Na Yesu alionyesha upendo huo kwanza katika kutawadha miguu ya wafuasi wake na katika kuweka Ekaristi Takatifu, kutupa mwili na damu yake. Na leo tunaona anaendelea kuishi yale ambayo anatufundisha, yaani kupendana kwa matendo. Tunamwona Yesu ambaye anapitia mateso makali kwa sababu ya kutupenda sisi, kwa sababu ya kutaka kutuokoa sisi kutoka kwa dhambi zetu na tuweke huru tuweze kushiriki naye katika utukufu wake, ikiwa na sisi pia tutakubali kuchukua msalaba wetu na kumfuata. Katika mafundisho yake Yesu Kristo ametufundisha tuwasamehe na adui zetu. Nadhani kupitia masomo ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, somo la Injili, tunaweza kuona hayo kwamba Yesu licha ya kwamba watu ambao anawapenda wanamgeukia, wanageuka na kushangilia na kutaka auawe, asulubishwe, hakukata tamaa, anaendelea kuonyesha ule upendo na kuendelea kutimiza mpango wa Mwenyezi Mungu. Akawasamehe dhambi zao, akaendelea mpaka juu ya msalaba, akafa kwa ajili yao wanaoonyesha kwamba hata hawampendi, wanataka auawe, wakati Yesu alijitoa kwa ajili ya hao hao. Nasi pia, ndugu wapendwa, katika maisha yetu tunaweza tukayaonja mateso kama hayo ya kusalitiwa na wale tunaowapenda katika maisha yetu. Hata baadhi ya wafuasi wake kama Petro alimkana. Nasi pia yawezekana tunapitia maumivu hayo, mateso hayo ya kusalitiwa, ya kukanwa na kadhalika, na wale ambao wapo karibu nasi. Kumbe tunapotafakari jioni hii mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, nasi pia tumealikwa kuwa na moyo wa msamaha kwa wale. Na nyingine, ndugu wapendwa, tunaona ya kwamba tunakosa kutetea ukweli kwa sababu ya kuwaogopa watu.
Na tumeona kipengele kile pia katika somo la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Pilato alipoona kwamba huyu ni mtu wa pekee na hana hatia, alitaka kumwacha, lakini kwa sababu ya kuogopa kupoteza nafasi yake, urafiki na Kaisari, alimtoa Yesu asulubiwe. Sasa zingine, ndugu wapendwa, tunaweza nasi pia kwa kuogopa kupoteza pengine urafiki na wale ambao wanatusaidia, wale ambao tunaona kama muhimu katika maisha yetu au mamlaka yetu na nafasi zetu tulizo nazo, tunakubali kumsulubisha Yesu kwa kukataa kusimamia ukweli katika maisha yetu, kwa kukataa kuwatetea wanyonge, maskini na wale wanaoonewa. Tunapotafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, nasi pia tunapewa changamoto ili tuweze tukaige mfano wake Kristo na kuyaishi yale ambayo ametuagiza tuyaishi. Tunaweza tukasema pengine kwa sababu Yesu alikuwa mwana wa Mungu na alikuwa Mungu, ndio maana ameweza kuyastahimili hayo yote, mateso, maumivu, na bado akaendelea kutimiza mapenzi ya Mungu Baba. Lakini somo la pili la leo, waraka kwa Waebrania, somo hili linatuambia kwamba hatuna kuhani mkuu ambaye hakuweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu. Yesu naye alikuwa mwanadamu sawa na sisi, na ndivyo tunavyokiri katika imani yetu. Yesu ni kweli Mungu kweli, lakini pia mwanadamu kweli, isipokuwa hakutenda dhambi, naye pia amesikia maumivu. Katika bustani ya Getsemane alisema, Baba, ikiwezekana kikombe nisikinywe, lakini mapenzi yako yafanyike. Kumbe naye pia alionja maumivu na pia kusikia udhaifu wa mwili, ukimwalika pengine akwepe, lakini alitazamia mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wokovu wetu. Nasi pia ndugu wapendwa, tunapojisikia kukata tamaa kwa sababu ya kushindwa kuvumilia mateso, mahangaiko katika maisha yetu, tumtazame Yesu juu ya msalaba na atupe nguvu, atupe faraja, ili nasi pia tuweze kwa kumwamini Mungu tukaseme, si mapenzi yangu lakini mapenzi yako yafanyike. Sio kila mateso, ndugu wapendwa, ndio ni ya kukwepa. Baadhi ya mateso tunayoyapitia ni kwa ajili pia ya wokovu wetu, yanaleta wokovu kwetu na pia kwa wenzetu. Kuna faida, kuna utukufu wake. Kama tunavyosema, hakuna Pasaka bila nini? Ijumaa Kuu. Kwa hiyo saa nyingine tunapoteseka tusikate tamaa na tuseme Mungu ametuacha. Yesu alipolia Eloi Eloi lama sabachthani, kwa nini umeniacha? Lakini baadaye tunaona amefufuka katika utukufu wake na akapaa mbinguni akaketi kuume kwa Baba. Nasi pia ndugu wapendwa, tuombe neema ya Mungu tunapoadhimisha mateso ya Bwana, nasi pia tuweze kuvumilia mateso kwa ajili ya imani yetu, ili nasi pia tuweze kushiriki pamoja na Kristo katika utukufu wake. Basi ndugu wapendwa, tuendelee kutafakari mateso haya ya Bwana wetu Yesu Kristo.